Tunaomba sana wanawake tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT, tuendelee kusemea kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwenye maeneo yetu kazi hizo zinaonekana. Tusisemee na tusichoke kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kuendelea kuwasikiliza Watanzania na kuendelea kuwaonesha Tanzania kwamba rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha. Kwa hiyo sisi UWT tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kuwashawishi na kuwasisitizia wanawake wote wa Tanzania tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo jitihada na juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo hii tupo hapa na tutazindua ili kundi. Sasa sijajua wameshaamua tujiite Samia Queens. Samia Queens oye! Samia Queens oye! Tutazindua hapa la Samia Queens ambalo linahusisha wasanii wetu wake hapa nchini ambao unajua, na hapa naomba niseme imezoeleka kushirikiana, imezoeleka wanawake hawapendani, hatupendani kweli? Imezoeleka wanawake hatuwezi tukaheshimiana kila moja kwa nafasi yake, na tukatambua kwamba kila moja ana kudra na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo historia na hiyo dhana imefutiliwa mbali chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia wasanii wa kike wanaungana. Na ukiangalia wengine watasema wenyewe Mwasiti anacheka, wanapana bifu bifu hivi kwamba fulani hawezi kuimba na fulani, fulani hampendi fulani, lakini hawa walikuwa ni wepesi sana kuungana kwa sababu ya mapenzi na heshima waliokuwa nayo kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka hiyo ari, maana niseme tu ni ari fulani mpya imetokana na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu, Resilience, Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile, kwa Wazaramo wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana, kuungana na kushirikiana. Sasa sijajua kama mitambo iko tayari.